Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hili zoezi la hii operation tulikamata pikipiki kama 53, na hili zoezi tumelifanya baada ya kutoa elimu sana. Kwa mfano mimi nakumbuka mimi mwenyewe kama DTO nimetoa elimu almost kama wiki 4, umuhimu wa kuwa na leseni, umuhimu wa kuwa na bima, umuhimu wa kuwa na SUMATRA kama unafanya biashara. Baadhi ya watu wachache waliitikia sana, bodaboda wachache, almost 10% waliitikia. Kwa hiyo tulivyoona elimu imeenda watu hawaitikii, tukaamua tufanye operation. Tukakamata pikipiki 53. Na mwandishi wa habari wewe mwenyewe unaona hapo. Wengi wanakuja wanaenda kulipia kule SUMATRA, wanakuja wanachukua pikipiki zao. Hapo zimebaki pikipiki kama 32. Kwa hiyo wameanza kutambua umuhimu wa kutii sheria bila shuruti. Ndio maana unaona hata mwenyewe umeona hapo wanakuja kuchukua pikipiki, wanasema kwamba wengine tulikuwa tujui kwamba wanalipia wapi. Kwa hiyo ilikuwa zoezi zuri na wengi wameitikia. Kwa hiyo na matumaini baada ya hili zoezi kuna wengine ambao sio kwamba tumekamata zote, wengine waliweza kukimbia, lakini taarifa nizo ni kwamba hata wale waliokimbia wanaenda kulipia kule. Kwa hiyo ni zoezi ambalo limeenda kiustaarabu, limeenda kwa kutumia sheria, ndio maana ziko hapo. Kwa hiyo kila mtu akishalipia anakuja kuchukua pikipiki yake anaondoka.
Wito wako?
Wito wangu tu ni kwanza tunaendelea kutoa elimu, alafu pia wito wangu ni kuwataka bodaboda waendesha pikipiki wafuate tu sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo tumeanza kupata ajali, unakuwa kuna na ajali nyingi sana za bodaboda. Mwingine unakuta hata hajui kwamba hili alilofanya ni kosa au sio kosa. Kwa hiyo pia tutaendelea kutoa elimu, bado tunakutana nao pale kwenye pointi zao tunatoa elimu na tunawaambia wazingatie sheria kwa sababu ndio wengi. Kwa mfano kwenye wilaya yetu ya Kiteto hapo bodaboda ndio wanafanya biashara za vyombo vya moto wengi kuliko hata gari ndogo. Kwa hiyo tunabudi tutoe elimu ili kusudi tupunguze ajali zisizokuwa za msingi.